Kwanza sisi tunataka kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tuko hapa kwa salama, na pili nataka kuwashukuru watu wa Lamu kwa kujitokeza kwa mkutano huu wa BBI, ama sio? Pia nataka kumshukuru Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Governor 001. Pia masenators walioko hapa, wabunge wote walioko hapa, na tunawaambia tunawakaribisha hapa Lamu, ama sio? Tumesikia maneno yote yaliyozungumzwa, na mimi tu nataka kuchangia mawili matatu, manake nilikuwa nikimwambia Gavana Joho kazi ya BBI tulimaliza, ama sio? Si jana tulikuwa tushaamua, leo tumekuja tu kusherehekea kuwa tuliamua, tumekubali BBI. Mambo mawili matatu yanayowakera watu wa Lamu. Kwanza, tunaomba serikali, na nafurahi Gavana Dado yuko hapa na yeye anafanya kazi na Waziri Matiang'i, hii mambo ya security kwa kila baada ya masafa fulani watu wanasumbuliwa, tunataka ikomeshwe. Hiyo security iweko, magari ya security yawe yana patrol, lakini wananchi wawache kusumbuliwa katika usafiri. Jambo jingine, nimefurahia vile Governor 001 alivyowaambia masenators na vile vile wabunge, na mimi pia nataka kuwaomba kuwa kuna issue ya malipo, compensation ya wavuvi wa Lamu. Hayo pia tunawaomba hayo yazungumzwe katika bunge, manake koti iliamua wavuvi wa Lamu walipwe, lakini mpaka leo hizo pesa hawajalipwa. Pia kuna ishu ya mikoko ambapo watu wanachoma wapate chokaa ya kujongea, hiyo pia wamekatazwa, na wakikatazwa hivyo inamaanisha hizi nyumba zetu za Lamu hatutaweza kufanyia ukarabati. Kwa hivyo haya ni mambo, na nafurahi hao wabunge wote wako hapa ili waweze kupeleka mbele suala hilo. Mheshimiwa Joho, kama Mkenya mwingine, wewe pia una haki ya kupigania urais, ama sio? Na nasema tena, tumekusikia na tutakaa kama watu wa Lamu, na sisi pia tutaamua ile mwenendo tutafuata. Lakini kama mwenzetu, nina hakika huo uamuzi utakuwa ni uamuzi wa busara na uamuzi ambao utajenga umoja wa mkoa wa Pwani, ama sio? Na leo niko tu nataka kusema jambo moja jingine. Huyu gavana hapa siamue kama yuko na BBI ama yuko ule mrengo mwingine, atuambie. Hawezi. Timu yote hii imekuja hapa na yeye ndiye mwenye boma huku, akimbie asije kuwa na wageni wetu hapa. Na hata akaenda kulala hospitali, twajua huo ni urongo. Amekimbia kuja kukutana na watu wa Lamu. Kwa hivyo, waheshimiwa, hii Lamu Ni BBI zone. Watu wameamua, na mimi nilikuwa upande wa Witu, nilikuwa Mpeketoni, nilikuwa Mokowe jana, na wote huko wameamua kuwa sote tuko kwenye BBI. BBI hoi! BBI hoi! Unajua tunataka pia Rais Uhuru akiwa huko State House asikie kuwa Lamu wamedeclare kuwa ni BB. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Bado.